Wow!
Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Basi tumepata tena nafasi siku ya leo, lakini pia tunajifunza kwamba Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni sehemu yetu ya pili, tumepata nafasi hiyo kutoka Mungu Baba Mwenyezi yote. Sehemu ya pili juu ya silaha unazozitumia wewe rohoni ama anazozitumia mwenzako, adui yako, anazozitumia adui yako ama silaha anazozitumia adui yako rohoni, uwezo wake, asili ya hizo silaha imetoka kwa Mungu ama imetoka kwa adui, lakini namna ya wewe kukabiliana na hizo silaha ama kuzitoesha kabisa. Neno la Mungu linasema kwa kuwa mwivi haji tu ila achinje, aibe, aharibu, bali Yesu Kristo alikuja kwetu ili kutuletea uzima, tena uzima kweli kweli. Kwa maana hiyo, tukikaa ndani ya Kristo hakuna silaha itakayotudhuru ya adui. Tukikaa ndani ya Kristo, Mungu atatutetea dhidi ya mashtaka ya adui mbele zake na mbele za ufalme wa kuzimu wanapoenda kutushtaki. Mungu atarudi na kututetea tena upya, tukikaa ndani ya Yesu Kristo aliyetuletea uzima, tena uzima kweli kweli. Basi tunajifunza wakati ule wa zamani, Baba Mungu alitumia silaha nyingi kupitia vitu vile vile alivyoviumba. Ukiangalia kwa mtumishi wa Mungu Musa, wakati anaenda kushindana na Farao kuwaachia watu wa Mungu, walitumika vyura, yalitumika maji. Mungu pia alitumia mauti hiyo hiyo kuwa silaha ya kumtandika Farao kupitia uzao wake wa kwanza. Kwa hiyo unajifunza kitu kimoja, ya kwamba Mungu hatumii vitu mbali na vile alivyoviumba. Kwa hiyo ukicheza na Mungu kwa ukuu wake, hata chakula unachokula kinaweza kuwa adhabu kwako, hata kile unachokipenda kinaweza kuwa adhabu kwako. Kwa hiyo ni bora ukakaa na Mungu. Ukikaa ndani ya Yesu utatambua kweli, maana ukimpata Yesu utakuwa umepata yote. Yesu Kristo wa Nazareti, ili ya kwamba jina lake likazidi kutukuzwa pande zote. Basi unatambua ya kwamba kuna kipindi pia Mungu alitumia mvua ya mawe, lakini kuna kipindi pia unatambua ya kwamba Mungu anatumia moto. Anatumia moto kuadhibu watu wanaomkosea ama wanaomwasi. Kwa hiyo hizo zote ni silaha. Basi tunaenda kujifunza kupitia Mwanzo 1:27 mpaka 28 ya kwamba ni kwa nini adui anapata kibali cha kutumia vitu vilivyoumbwa na kumwadhibu mwanadamu au kumtandika mwanadamu. Adui anapata uhalali huu kwa sababu Mungu alipokuumba pale mwanzo kabisa alikupa. Soma Mwanzo 1:27 mpaka 28 inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe na mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu anasema mkatiishe nchi, mkatawale samaki walio baharini, ndege wa angani, pamoja na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Maana yake ni kwamba Mungu alikupa mwanadamu mamlaka, alikupa uwezo, alikupa kibali cha kutiisha viumbe vyote na kuitiisha nchi, ya kwamba umiliki wewe na kutawala. Kinachokufanya usiweze kumiliki na kutawala, adui aje atumie vile vitu viwe adhabu, vikutandike ama fimbo ya kukudhuru. Maana yake ni kwamba anakutoa kwenye neema ya Mungu. Unakumbuka pale mwanzo shetani hakufa, isipokuwa shetani alitupwa nje. Mwanadamu alipofanyishwa dhambi pale kwenye bustani ya Edeni, naye alitupwa nje ya bustani. Shetani anachotafuta kila siku ni kumfanya mwanadamu atupwe nje na neema ya Kristo, Kwa maana hiyo, anapofanya vile, anakunyang'anya ulivyokuwa navyo, anavitumia yeye kama ilivyokuwa, kwa maana alikuwa na wadhifa mkubwa juu mbinguni, lakini baada ya kutupwa alinyang'anywa kila kitu, na anatambua ya kwamba mlango ule unaoruhusu rehema kwake ulikwisha kufungwa, lakini mlango unaoruhusu rehema kwa mwanadamu bado upo wazi. Kwa maana hiyo, ili apate nguvu, anatumia mwanadamu yule yule anayetafuta rehema ya kurudi kwenye Eden ya kwake, anarudi pale tena kumdanganya kama zamani alivyowadanganya, maana alitumia nguvu ya ushawishi hatutata tangu zamani. Kwa anarudi tena kwa ushawishi kwa design ile ile ili kumnyang'anya tena uwezo na baraka alizokuwa ameletewa pale kwenye bustani ya Eden, na kuanza kutumia vile vitu kwa uhalali kabisa ya mwanadamu kumpa vile vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku vinapata kibali, anavitumia kumwadhibu navyo, na akienda kudai uhalali mbele za Mungu anapata, kwa sababu mwanadamu huyu ndo ameachilia uhalali. Na unajifunza sasa kwamba shetani anapata nafasi ya kutumia hizi silaha kumdhuru mwanadamu, hivi vitu kumdhuru mwanadamu kwa sababu hiyo. Na ukiangalia Yohana 8:31 mpaka 35, maandiko yanasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtakuwa huru? Yesu akawajibu, amin, amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Maana yake ni kwamba kila mtu anayetenda dhambi anakuwa mtumwa wa ile dhambi. Utajikuta tu umeanza kutumikia dhambi badala ya kumtumikia Mungu. Mungu anapokuweka kwenye neema, maana yake utakuwa unatumika kwenye yale matendo mema ya Mungu, utakuwa unatumika kwenye ule uzima wa Mungu. Lakini shetani anapokutoa kwenye neema, utajikuta unatumikia matokeo ya dhambi uliyoifanya, yale matokeo ya dhambi uliyoifanya. Ili kupambana na mauti isikupate, lazima utatumikia yale matokeo kwa nguvu kushindana na mauti. Sasa kwa kuwa utajitambua kabisa ya kwamba dhambi imekuvaa. Kwa mwisho wa siku utajikuta unapambana na yale matokeo ukishindana dhambi, mauti isikupate. Lakini unakumbuka maandiko yalishasema kabisa, yakaongea wazi ya kwamba karama za Mungu ni uzima wa milele, bali mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa maana hiyo utajikuta unatumikia ile dhambi kwa spidi ili usife. Hofu ya mauti itakutandika kwa spidi. Kwa utajikuta unatumikia ile dhambi kwa spidi ili tu kuepukana na mauti. Lakini kinachotakiwa pale ni kuendelea kutafuta rehema na toba mbele za Mungu ili ya kwamba upone. Kwa sababu tumeshajua kabisa ya kwamba hata magonjwa ni mapepo. Kwa maana hiyo, mpaka ugonjwa umpate mtu, maana yake alikuwa nje ya neema, ndipo ugonjwa ukampata mtu. Mpaka roho yoyote inayokusumbua ikupate, maana yake ulinzi wa Mungu uliondoka kwako, na ndio maana lile jambo baya likakupata. Na ndio maana unaona adui alienda kutafuta kibali mbele za Mungu ili kumtesa mtu wa Mungu Ayubu, lakini Mungu si kwamba alimuondolea Ayubu neema, isipokuwa Mungu alitaka kujivunia Ayubu. Sasa si watu wote ambao wana uwezo wa kuhimili jambo kama lile la mtumishi wa Mungu Ayubu, isipokuwa baadhi ya watu wanaweza kuhimili na Mungu huwa anajivunia, lakini si watu wote wanaweza kuyahimili yale. Kwa hiyo tutambue tu kwamba sio watu wote huwa wanatumika Mungu kujivunia kwa design ile, kwa sababu sio watu wote wana misuli ya imani kiasi kile kama mtumishi wa Mungu Ayubu. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba wewe ni mdhaifu, lakini nakuambia ni wachache, kwa kuwa hata wakati ule walikuwa watu wengi, lakini aliyechaguliwa kwa design ile ya mtumishi wa Mungu Ayubu ni mmoja, Ayubu peke yake. Na utambue kabisa wapo watu wengi hata leo, lakini sio kila jambo ujihesabie ni utukufu wa Mungu.
Eti kwamba Mungu amekusudia upite hapo. Mengine ni majaribu kabisa, na watu wamepitishwa hapo kwa kupitia dhambi, na wamedumishwa hapo kwa kupitia dhambi, na wamebaki wakisema ni Mungu anawapitisha, kumbe ni shetani anawapitisha. Kwa hiyo ni swala la kwenda mbele za Mungu na kutafuta tena ni wapi tulipokosea, ili Mungu aweze kutusaidia. Unakumbuka kabisa kuna wakati tena Mungu alitumia silaha za ajabu sana. Atumia parare, akatumia nzige, akatumia madumadu, akatumia tunutu. Haya yote aliyatumia kama majeshi ya kupigana na watu waliokuwa wamemwasi. Kwa maana hiyo majeshi yale yakapita yakaleta njaa, na unakumbuka njaa nayo ilikuwa ni silaha ya kuwaadhibu watu wakimkosea Mungu. Sasa unaona silaha imetiwa nguvu na silaha nyingine. Kwa maana hiyo kila wakitaka kupumzika anakuja silaha mwingine, lakini silaha huyu anampa nguvu nani? Anamuempower silaha njaa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta njaa anaendelea kutawala kwa kupitia nzige, kwa kupitia parare, kwa kupitia tunutu, kwa kupitia madumadu, kwa kupitia parare. Unaona watu wanaishi kwenye njaa na inakuwa kama fimbo ya kuadhibu. Sasa haya yote shetani naye aliiga akaanza kuyatumia hivyo hivyo, na shetani huwa anasubiri pale kwenye udhaifu ndipo apatumie. Kwa watu wa Mungu tunapaswa kuelewa, unapoona pito lolote usitangulie kusema ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Ulipewa nafasi ya kumsikiliza Mungu. Je, ni Mungu alikuambia yeye ndo ameliachilia hilo kwa mapenzi yake, ama ni mawazo yako peke yake? Ulipata nafasi ya kwenda mbele za Mungu ili Mungu aweze kukusemesha ya kwamba limekuja kwa mlango gani? Ulipata nafasi ya kukaa na Mungu ukasema naye, ukampa nafasi, ukamsikiliza na yeye amekuambia nini juu ya hilo, ama ulibaki tu kusema ni Mungu? Na wakati huo Mungu anakutazama, anatamani mwanawe uende mbele zake akupe, akuelekeze namna ya kutoka kwenye hilo tatizo. Sawa, ukisoma Efeso 6:13 mpaka 18 unatambua pale, na katikati ya hili neno maandiko yanasema ili mpate kushindana siku ya uovu. Katikati ya hili andiko utasoma tu, lakini kimojawapo silaha hizi ambazo sasa ni silaha za rohoni, silaha za Mungu alitaka tuzivae. Ya kwanza kabisa alisema kweli. Hiyo kweli tuwe tumeivaa kweli kweli kiunoni. Silaha ya kwanza ambayo Mungu anataka tuitumie sasa ili umdhibiti shetani, kwanza uwe mkweli. Kwa hiyo silaha ya kwanza kweli, lakini silaha ya pili haki kifuani. Ili umdhibiti shetani uwe mtu mtenda haki, diria haki kifuani. Silaha ya tatu, amani. Usikose amani, usikubali ukaondolewa amani, usikubali kudhuru wengine na kuwaondolea amani, isipokuwa shetani peke yake ndiyo wa kuondolewa amani siku zote. Lakini usikubali kupigana na amani ya Mungu kwenye maisha yako ama ya watu wengine. Lakini pia silaha nyingine ya nne, unaona imani. Hii ndio ngao ya mtakatifu, mtu mwenye wokovu wa kweli, imani. Lakini pia unaona wokovu, maana wokovu wa kweli ndio umebeba ulinzi na utukufu wa kutetea fahamu za mtu. Na ndio maana unaona adui akitaka kukamata maisha ya mtu, cha kwanza kabisa anatafuta ufahamu, anatafuta kichwa kiko wapi. Akikishambulia hicho, maana yake mtu anapoteza ufahamu, aidha awe kichaa, msukule, mtumwa kwa design yoyote ile. Na ndio maana chepeo ya wokovu inafunika kichwa ili kisiweze kudhurika, maana ndio sehemu nyeti ya kutetea maisha ya wokovu wa mwanadamu. Lakini pia unaona kuna upanga wa Roho wa Mungu ambao ni neno la Mungu. Ukitaka kumshinda shetani, neno la Mungu liwepo ndani yako kwa nguvu, maana Roho wa Mungu anatumia neno. Kwa maana hiyo, ili msikilizane na Roho Mtakatifu katika vita vyako, katika mapito yako, hakikisha umesoma Biblia, na sio kwa ajili ya mashindano, na sio kwa ajili yoyote iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, isipokuwa umesoma neno la Mungu ili ya kwamba likae ndani yako, liwe nguvu, liwe uzima. Nimesikia watu wengine wakisema neno la Mungu ni hadithi, lakini kwa kweli niliona kama akili na ufahamu wao umepunguka kidogo. Neno la Mungu sio hadithi, maana neno la Mungu ndio linalotuambia kwamba neno la Mungu ni hai, tena ni kali na linachoma, tena linakata kuliko upanga wowote ukatao, linachoma hata kugawanya mifupa na mafuta yaliyomo ndani yake. Ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wa mwanadamu. Sasa unasemaje ya kwamba neno la Mungu ni hadithi? Maana yake ufahamu umepunguka. Neno la Mungu likisha kuwa hai, maana yake sio hadithi.
Ni Roho wa Mungu. Kwa maana hiyo neno la Mungu ni upanga wa Roho Mtakatifu. Tunapoweza kulitumia tunapata uzima na tunaweza kusonga mbele. Lakini unaona silaha nyingine pale, sala na maombi ni silaha kubwa pia. Kwa maana hiyo unapokuwa mtu wa sala na maombi, hizi silaha nyingine sita zote uwe nazo. Ukiwa nazo hizi utaweza kutambua hapo sasa, kupitia hizi silaha ndipo zile silaha nyingine zitajifunua. Wakati mwingine unaweza kuona mtu amekuja na kushambulia kwa bunduki ya kawaida kama tunayoijua sasa, au mshale, anakushambulia kwa mkuki, anakushambulia kwa jiwe, anakushambulia kwa fimbo. Lakini unatambua kabisa kwamba mtumishi wa Mungu Daudi alimuua Goliati kwa kupitia jiwe kwenye upaji wa uso wake, lakini alienda kwa neno la Bwana. Jiwe lile lilibadilika kwa neno la Bwana, likapiga ule ufalme wa Kifilisti, na ni kwa jina la Bwana wa majeshi. Sasa unajifunza jiwe lile lililotoka kwa Daudi ni kwa jina la Bwana wa majeshi. Lakini unajifunza wakati Esther anapata kibali cha kuingia kwa mfalme, alinyosha fimbo. Maana yake fimbo zina kibali, na ndio maana miongoni mwa silaha tatu za wachawi, ikiwa kuna funguo, mashine ama kuna rada wanazotumia, lakini fimbo ipo. Fimbo ipo pia, wanaitumia fimbo kwa eneo lao, funguo zao za kufanyia mambo yao ya kichawi. Lakini Mungu naye fimbo ipo, fimbo inayofanya kazi. Lakini sasa unatambua tena, kuna wakati unaona kabisa kupitia hizi unatambua kabisa kwamba maandiko yanasema meno yenu na ndimi zenu yatakuwa mikuki na mishale. Kwa unajifunza sasa, unapoyaona haya kwenye ulimwengu wa roho, tambua kabisa hata mtumishi wa Mungu Daudi alilitumia jiwe, lakini kwa jina la Bwana. Maana yake kwa sasa kinachowapiga watu kwa nguvu sana ni maneno. Atatumia magome ya miti, atatumia michanganyiko ya viumbe vilivyoumbwa, atatumia kucha zako, nywele zako, lakini ili aweze kukushambulia atatumia maneno. Yale maneno yatakuja kama bunduki, yatakuja kama bomu, yatakuja kama sindano, yatakuja kama mwiba, yatakuja kama msumari, yatakuja kama mshale, yatakuja kama mkuki, yatakuja kama mvua ya mawe kukuangamiza, yatakuja kama tetemeko. Kuwa makini, maana hata Mungu zamani alitumia tetemeko, alitumia mvua ya mawe, alitumia kiangazi kuwatandika watu, alitumia mafuriko kuwatandika watu. Sasa unapoona yamekuja, usikimbie kwanza. Watu wengi tumezoea kumtazama shetani, lakini kumbuka, unaweza kuwa umetenda kosa na Mungu akaachilia. Neno la Mungu linatufundisha katika kitabu cha Samueli wa kwanza ya kwamba roho wa Mungu akatoka ndani ya Sauli, lakini roho mbaya kutoka kwa Mungu ikatoka kwa Mungu ikaja kumwingia Sauli. Maana yake ni kwamba unapoacha kumsikiliza Mungu, inaweza kabisa roho mbaya kutoka kwa Mungu ikaja kukuvaa. Kwa hiyo unapoenda kupambana na shetani, tambua kabisa ya kwamba hata wewe ujitazame, kwa maana shetani anaweza kuachiliwa na Mungu na akaja kukupiga. Unakumbuka mtumishi wa Mungu Daudi alipokosea, Mungu alimtuma mtumishi wake nabii akamwambia, nenda kamwambie Daudi, kwa kuwa amenitenda hivyo, achague mambo haya kadhaa: kuanguka kwa adui zake, ama kwa shetani, ama kwenye mikono yake. Sasa unajifunza Daudi aliamua kuanguka kwenye mikono ya Mungu. Maana yake ni kwamba kuna wakati Mungu anaweza akaachilia jambo. Angeanguka kwa shetani, Mungu ndo alitoa ridhaa. Angeanguka kwa maadui zake, Mungu ndo aliyetoa ridhaa. Lakini akaamua kuanguka kwa Mungu aliyekuwa anatoa ridhaa zote, maana yeye ndo ataweza kumsaidia aliyemuumba. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze katika hilo na Mungu atusaidie. Kwenye Waefeso 6:13 mpaka 18, tukizisoma hizi silaha nzuri tukawa nazo zitakazoweza kutusaidia, kwa sababu maneno yanatuambia kwenye kitabu cha Warumi ya kwamba ufalme wa mbinguni si kula na kunywa tu, bali ni haki, amani pamoja na furaha. Hivi vitu vitatu viko hapa kwenye hizi silaha: haki, amani pamoja na furaha. Hivyo sasa vimejenga ufalme wa mbinguni. Bado hizi nyingine tafuta zimebeba nini? Kwa maana hiyo vyote ni silaha za mtakatifu. Ukiona hivi utaweza kumshinda adui kirahisi, ukivikosa hivi adui atakushinda kirahisi. Kwa hiyo tafuta kukaa ndani ya Kristo ambaye yeye alikuja kutuletea uzima, tena uzima kweli kweli. Uzima utakutokea, na silaha zote adui anazozitumia hazitafanikiwa, maneno yote anayotumia hayatafanikiwa, na Mungu atajitukuza kwenye maisha yako kwa sababu umeweza kumtafuta yeye kuwa kimbilio lako. Asanteni sana, na Mungu akutetee, na Mungu akupe nguvu, akupe uwezo, ili ya kwamba ukapate neema ya kuhitimisha wokovu wako vyema na kuifikiria furaha ya wokovu wako. Asanteni sana. Baba Mungu Awapiganie. Basi usiache kusubscribe, lakini pia kusambazia na rafiki zako ujumbe huu ikiwa umekupendeza. Kumbuka ya kwamba tunapaswa kueneza ufalme wa mbinguni pande zote za dunia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.